Habari ndugu mtazamaji, popote ulipo, hapa karibu katika kipindi chetu ambacho kinaitwa Age Talk, na tafadhali tuweze kumfahamu dada yetu ambaye tuko pamoja naye. Tutakuwa katika kipindi hichi cha leo ambacho kinaitwa Age Talk. Ajitambulishe, anaitwa na nani na anajihusisha na nini hasa?
Okay, kwa majina naitwa Mary Kangalu natokea We Experience, kwa kifupi tunaita WIXP, na sisi tunajihusisha na kuandaa matukio, event planners.
Okay, asante dada Mary. Nina swali kwako. Mlipataje hili wazo la kuanzisha hii planning ama hii program ambayo mnayo sasa?
Okay, wazo hili lilianza mwishoni wa mwaka 2024, ilikuwa Disemba, ambapo tulifanikiwa kuwa miongoni wa waandaaji wa event ya wahasibu wa Afrika iliyofanyika AICC, ila pia kulikuwa na event nyingine katika wakati huo. Kulikuwa na event ya maengineer na kulikuwa na event ya Marius ambayo ni anatokea Afrika Mashariki. Ya, kwa hiyo hapo ndo wazo lilipotokea na tukajiangalia tukaona okay, sisi tuna uwezo wa kuconnect na watu, tuna uwezo wa kufanya wa kuleta mawazo kwenye uhalisia. Tukasema basi tunaweza tukaenda nayo. Na kingine ni kwamba tukaona ni vizuri tuingie kwenye hii industry, sio kwa ajili ya kucompete na watu wengine, ila kwa ajili ya kufanya events zinazokuja mbeleni, yani events za kuanzia hapo kwenda mbele ziwe na more value kwenye hizo events, na namna bora ambayo tunaweza tukaungana na event planners wengine ambao tayari wako kwenye industry na tukafanya nao kazi. Kwa lengo kuu ni kuhakikisha kwamba hizi event ambazo zinatokea kuanzia sasa na kuendelea zifanyike kwa ubunifu wa hali ya juu zaidi, ila na kwa uzuri kabisa tukiungana na wengine.
Asante sana ndugu mtazamaji, umemsikia dada akieleza kinagaubaga namna ambavyo wazo hili liliwajia na namna ambavyo walianzisha, na watazamaji huenda wanajiuliza ilikuwa ni kama timu mlipopata wazo ama ilikuwa ni wazo la mtu mmoja?
Okay, wazo tulilipata kama team. Yeah, tulipata kama team, tukaona tufungue kampuni alafu tuli execute wazo, tufuate taratibu zote ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba tuko legally ya kwa sheria Tanzania TRA, then tukaanza kufanya execution.
Okay, asante sana kwa maelezo mazuri, lakini pia naweza nikawa na maswali mawili hivi kwako.
Karibu.
Tukio la kwanza ambalo mlilifanya unalikumbuka?
Yeah, na nalikumbuka tukio la kwanza ambalo tulilifanya. Yes.
Okay, kama unalikumbuka unaweza kutuambia kwamba lilikuwaje, lakini pia utatuambia hii programu yenu ni kama sanaa ama huduma ama ikoje ikoje?
Okay, kwanza na swali la kwanza la tukio. Tukio la kwanza tulilolifanya lilikuwa ni tukio la exhibition ambapo tulifanikiwa kusimamia exhibition ya Nishike Mkono Organization. Ilikuwa ni event ya siku 3, tulikuwepo katika uandaaji na pia katika execution. Kwa hiyo lile lilikuwa tukio letu la kwanza ambalo pia lilitusaidia kupave njia kujulikana zaidi kwa watu wengine. Yeah, na swali la pili ulisema ni?
Ni kwa namna gani ambavyo hii huduma yenu, hii program yenu ni sanaa ama ni huduma kwa jamii, kwa maeneo ambayo mpo?
Okay, naweza nikasema hii ni huduma, tunatoa huduma service, ila kwetu pia inakuwa kama kazi kwa sababu ndo tunaweza tukasema ni sanaa kwenye creativity, kwenye ubunifu wa namna jambo linavyotakiwa kuwa na upangaji mpaka likamilike. Kwa hiyo sisi kwetu tuna review kama ni kazi ambayo tunatakiwa tuifanye kwa uzuri kabisa na kuhakikisha linakamilika, ila kwa watu ambao tunawafanyia hiyo kazi tunawatolea huduma.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na kipindi chetu, ni kipindi cha Age Talk. Tumeweza kumsikia dada Eleza vizuri namna ambavyo programu yao inaendeshwa na namna gani ilianza na namna gani walipata hili wazo. Lakini pia katika safari zote za maisha huwa kuna changamoto. Tunaweza ukatuambia changamoto gani mlikutana nazo wakati mnaanzisha, wakati mnaweza kufanikisha mipango yenu? Hebu tuambie.
Okay, ni kweli kwamba kwenye kila safari kuna changamoto na sisi tumefanikiwa mpaka sasa kupitia changamoto kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na watu kuhitaji kitu kizuri ila kutokuwa na uwezo wa kulipia gharama ya kile wanachokihitaji. Kwa unaweza ukakuta mtu anakwambia mimi nataka parembwe hivi, nataka chakula cha aina fulani, nataka iwe garden ya mimi mwenyewe, yani ila tukienda kwenye budget kufanya implementation inakuwa ni changamoto kwa sababu mtu anakuwa hayuko tayari kulipia gharama ya kile ambacho anakipata. Kwa hiyo unakuta tunamsaidia kwa kiwango chake ambacho anacho kumpa kile ambacho anaweza akakipata kwa ile hela alionayo.
Oh, asante. Ameweza kueleza changamoto ambazo walikutana nazo, huenda wakati fulani wanakutana na wateja wale ambao wanawapatia huduma, si ndio hivyo? Lakini pia kuna, unakumbuka, je, kuliwahi kutokea tukio ambalo mlilifanya likaharibika kabisa dakika ya mwisho kati ya matukio yote mliyoyafanya?
Yeah. Okay, hamna tukio ambalo tulilifanya likaharibika. Okay. Ila kuna matukio, manake sisi kama service providers tunasema ni one stop center solution. Kwa hiyo mara nyingi wateja wanakuja wakiwa wana tamanio ya namna tukio lao linavyotakiwa liwe, alafu pia wanakuwa wana budget. Sasa kwenye budget ndo tunaweza tukashauriana. Kwa hiyo kuna tukio event ambayo tulipokea, tukaiorganize, tukafanya na booking ya maeneo, ila on the last minute kukawa na changamoto ya budget kwamba ile budget waliopanga mwanzoni haiwezi ikafulfill, yani hela waliokuwa nayo haiwezi ikafulfill tukio zima. Kwa hiyo ikabidi tuwe na zile last minute switch kwamba okay, kama ukumbi tulipanga hapa basi tutoke hapa tuende kwenye ukumbi mwingine, chakula tulipanga vile, tupunguze gharama, tupunguze gharama ili mwisho wa siku tukio liende kwa uzuri kulingana na hela ambayo ilikuwepo. Na I mean wateja tunaofanya nao, watu wenye matukio tunawashauri sana kwamba wahakikishe tukio likiisha wasibaki na madeni. Kwa hiyo tukiona mambo hayaendi vizuri, then tunaweza tukatafuta namna ya kwamba kile ambacho kipo tukakifanyia namna kikaisha kwa ubora.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Kumbe inawezekana katikati ya tukio mnaweza mkabadilisha bajeti, mka adjust kidogo kulingana na kile kiasi ambacho mteja anacho, si ndio hivyo?
Yeah, ndio.
Okay, sawa. Lakini pia katikati ya safari yenu najua kuna kuwa na mafanikio, kuna kuwa, kwa sababu mmeeleza changamoto ambazo mnazo, na naweza nikakuuliza tukio gani ambalo unalikumbuka kama success story, yani kwamba ukiambiwa uelezee programu yenu hilo ndilo linakumbuka, linakuwa la kwanza kulikumbuka. Lakini pia ni namna gani ambavyo mmewashawishi watu wengine katika hii programu yenu?
Okay, tukio ambalo tunaliangalia kama success story ni tukio la harusi. Kuna tukio la harusi ambalo tulilisimamia lenyewe, tulikuwa yani ni kama sisi ndo tulikuwa kamati. Kwa hiyo tulikuwa sisi na watu wachache kutoka kwenye harusi, na wao walijua walichokuwa wanakitaka na waliweza kulipia gharama wanachokitaka. Kwa hiyo kwenye budget nzima swala halikuwa hela. Swala lilikuwa ni sisi kuhakikisha tunalitimiza. Kwa hiyo tulitumia kila tunachoweza na nguvu na akili kuhakikisha wanafanikiwa kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo halikutupa changamoto sana kwenye kufikiria namna ya kuliwasilisha kwa sababu amount ilikuwepo, ilikuwa tu ni sisi kufanya usimamizi na execution.
Oh, asante kwa maelezo mazuri. Lakini pia katika programu yenu ya event planning, unafikiriaje kwamba inatusaidia katika jamii yetu?
Yes. Okay, programu yetu ya event planning ina manufaa makubwa sana katika jamii kwa sababu mara nyingi kukiwa na matukio, wale wenye tukio Wanakuwaga kama ndo wafanyakazi wa tukio, yani unakuta hawapati muda wa kupumzika, hawapati muda wa kufanya mambo mengine. Mara nyingi unakuta wao ndo wako kwenye tukio. Sasa sisi tunatamani kuwaondolea hiyo pressure na stress ya kwamba wakiwa na tukio lao, basi wao wawe sehemu ya kuenjoy tukio rather than wao kuwa sehemu ya kupata stress ya tukio.
Ndugu mtazamaji, tumeweza kusikia kwa namna ambavyo tumeweza kuelezewa kuhusu kampuni ya event planning. Lakini dada Mary, ukipewa mfano, ukapewa katika kupanga tukio kubwa duniani, ungepanga tukio lipi na kwa namna gani?
Yes. Okay, asante. Tukio ambalo ninatamani duniani internationally ni tukio la Olympic, kwa sababu lenyewe lina activities nyingi ikiwemo michezo, ila pia ni sehemu ambapo kutakuwa na watu wengi kutokea duniani ambao watashiriki kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo nitapata fursa pia kunetwork na watu wengine katika muda mchache, watu wengi. Yeah.
Okay, asante sana. Kwa hiyo kwa sababu hizo ambazo umezitaja, umelipendekeza hilo tukio.
Yeah, ndio.
Unaweza kutuambia katika kampuni yenu mnatoa huduma zipi ili pia wale ambao wanatutazama waweze kukaribia katika kampuni yenu?
Okay, kampuni yetu We Experience, huduma tunazozitoa, kwanza sisi ni tumejitam kama one stop center solution for events, all types of events. Kwa hiyo tuna activities ambazo tunafanya ni pamoja na kufanya event planning au operating, event execution, event management, ila pia tunafanya venue selection services, watu wanaotaka kujua wafanyie wapi tukio lao, ila pia tunafanya vendors selection. Kwa hiyo una tukio hujui vendors utawatoa wapi, hujui ukumbi utatoa wapi, we serve that. Ila pia tunafanya car hire. Tuna magari ambayo tunakodisha in different events yanafanya kazi. Pia tunafanya accommodation management, kwamba matukio tunachukua yote. Kwa hiyo kuna matukio watu wako nje hawajui watalala wapi, au ni harusi ni hapa hapa ndani, I mean wazazi wanakuja inabidi wapelekwe sehemu ya kulala kesho asubuhi. Kwa hiyo tunafanya hizo zote hizo logistics. Ila pia tuna digital invitation platform ambayo tuna invite guests na tunafanya confirmation. Yeah. Kwa hizo ni among services ambazo recently tunazitoa kwenye kampuni yetu.
Okay, ndugu mtazamaji, kipekee nimeguswa sana na huduma ambazo wanazitoa event planning. Inaweza kuwa ni wewe ama ni mimi ambaye ninapanga, nina jambo langu zuri, lakini sijui nianzie wapi niishie wapi. Hawa ni watu wazuri wa kuweza kuwafikia kwa ajili ya kurahisisha mambo. Wanakuambia, wanakupangia hadi venue, hadi usafiri, sehemu ya kulala. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inasaidia sana katika jamii yetu. Hiki ni kipindi ambacho tulikuwa na dada Mary ambacho kinaitwa Age Talk. Ndivyo ambavyo tunaenda kukimalizia. Unapenda kusema neno gani la mwisho kwa vijana?
Okay, kwa vijana wana uwezo, vijana wana uwezo. Biblia inasema vijana tuna nguvu na Mungu anatamani tumpe mawazo. Kuna sehemu niliwahi kujifunza wakawa nasema hatutaki kumwomba Mungu mawazo kwa sababu tayari ameshatupa uwezo wa kuwa na mawazo, ila tunatakiwa tumpe hayo mawazo yetu, yani tumpe Mungu plans kwamba mimi Bwana sasa hivi nataka nifungue kampuni, nataka nianzishe biashara, nataka niingie kwenye kitu fulani, alafu tumwachie yeye vinavigate au atupatie. Ila usipokuwa na plan sehemu yoyote, either kwenye fedha, kwenye jamii unavyoishi, kwenye kazi unayotaka kufanya, ni vigumu sana kusucceed. Ni vigumu sana. Ila ukiwa na plan, at least unakuwa na kitu kimoja cha msingi sana ambacho kinakusaidia kufika kwenye hatua ya pili.
Okay, asante sana kwa mawazo mazuri kwa vijana wenzetu. Hii ni episode ya kwanza ya kipindi cha Age Talk. Karibu katika episode ya pili.